Kiongozi mwadhamu wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatullah Ali Khamenei ametoa wito kwa dunia nzima kupinga uhalifu wa Israel na Marekani huko Gaza. Ali Khamenei anasema kwamba ni lazima ulimwengu wote upinge kile kinachofanywa na Israel katika ukanda wa Gaza. Lakini pale tu Israel inaposhambuliwa hata na kundi dogo, ikiwa ni pamoja na Hamas ama Wahouthi ama Hizbullah, dunia hulipuka na kuona Israel inaonewa, lakini hawaoni jinsi Israel inavyoonea na kuua watu wasiokuwa na hatia huko katika ukanda wa Gaza. Ayatullah Ali Khamenei anasema kwamba ulimwengu ni kama vile umekuwa na ubaguzi pale ambapo wanakufa watu wa Palestina umekuwa kimya sana, lakini pale ambapo kombora dogo tu ambalo pengine wala halikuleta madhara na wala halikutangaza madhara yoyote kwa Israel, wengi hulipuka na kuona kwamba makundi ya wapiganaji yanapaswa kushambuliwa vikali. Kiongozi huyo mwadhamu wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu Ayatullah Ali Khamenei ameutaka ulimwengu wa Kiislamu kutoruhusu suala la Palestina na lisahaulike, akisisitiza ulazima wa kukabiliana na mauaji ya kimbari yanayoendelea kufanywa na utawala wa Israel katika ukanda wa Gaza. Ali Khamenei amesema hayo siku ya Jumamosi akihutubia kundi la wafanyakazi kote nchini katika mji mkuu wa Teheran. Anasema sera za upendeleo ambazo zinatekelezwa ulimwenguni hii leo dhidi ya mataifa mbalimbali zinalenga kufanya masuala yanayohusiana na Palestina yasahaulike. Mataifa ya Kiislamu hayapaswi kuruhusu jambo hili, hayapaswi kuruhusu hili kufanyika, amesema kiongozi huyo wa Kiislamu Bwana Khamenei. Kupitia uvumi wa aina mbalimbali, kauli za aina tofauti na kwa kuibua masuala mapya yasiyokuwa na maana yanajaribu kudhoofisha kile kinachofanyika Palestina. Fikra za umma hazipaswi kuondolewa kwenye suala la Palestina, amesisitiza Ayatullah Ali Khamenei. Ameashiria uungaji mkono wa pande zote kwa wa magharibi kwa Israel na katika ukatili wake huko Gaza, na kuitaja jamii ya kimataifa kusimama kidete na kukabiliana na utawala huo ambao ni hasimu na waungaji mkono wake. Amesema jinai zinazofanywa na utawala wa Kizayuni huko Gaza, Palestina sio jambo linaloweza kupuuzwa. Ulimwengu wote lazima usimame dhidi yake. Ayatullah Ali Khamenei amesisitiza kwamba walimwengu wanapaswa kusimama dhidi ya utawala wa Kizayuni wenyewe na wanapaswa kukabiliana na uungaji mkono wa utawala huo. Kiongozi huyo wa Kiislamu wa Iran pia amesema na kusisitiza kuwa Marekani na washirika wake kama vile Uingereza wanashiriki katika ukandamizaji wa utawala wa Israel dhidi ya watu wa Palestina, hususan huko Gaza. Na licha ya matamshi ya hadharani ambayo yanaweza kuonekana kuwa muhimu, mataifa hayo yanasaidia kikamilifu Israel. Hili limetokea katika siku za hivi karibuni. Mataifa kama Marekani pamoja na Uingereza na mengine kutoka Ulaya yamekuwa yakitoa misaada mikubwa na silaha nzito huko katika taifa la Israel, lakini pia wameieleza dunia kwamba ni Iran ambayo inatoa msaada wa kijeshi kwa makundi ya wapiganaji ikiwa ni pamoja na Hamas pamoja na kundi la Wahouthi wa Yemen ambao wamekuwa wakifanya mashambulizi dhidi ya Israel. Hawaoni namna wanavyotoa misaada, wamekuwa wakieleza tofauti na kile wanachokifanya wao. Ali Khamenei amesisitiza kuwa ukweli wa mambo ni kwamba taifa linalodhulumiwa la Wapalestina, watu wanaodhulumiwa wa Gaza, leo hii sio tu wanakabiliwa na utawala wa Israel, lakini pia wanakabiliwa na Marekani na Uingereza, anasema Ayatollah Ali Khamenei.